Hello, how are you? This is just Coach Kundu. Remember, leo tumetembea mitaani na tunaulizana tu swali rahisi ya kwamba kwa nini shanga zinavaliwa viunoni na watoto wa kike? Bwana, mambo vipi?
Niko chonjo baba.
Na sijui unaitwa nani?
Naitwa Mighty B.
Unaitwa Mike B.
Yes.
Mike B.
Yeah.
Pengine tu kwa ufupi unijaribu kunielezea shanga. Je, unajua shanga vile vidude vinafungwa na watoto wa kike siku hizi viunoni?
Yeah, navielewa.
Je, kwa nini wanafunga hizi vidude viunoni?
Viko mingi, viko vingi, lakini wacha nielewe kwa Kiswahili, si ndio?
Aha. Naam, naam, naam.
Viko vingi.
Aha.
Kuna vidude za mikononi hivi, lakini za kiuno nadhani ni kama urembo hivi.
Aha. Lakini mbona urembo huu wa kuweka shanga viunoni haukuwepo pale zamani? Ndio uje sasa. Kwani ukiweka shanga viunoni inamaanisha wewe ni mrembo kiasi gani?
Kwa wakati huu sasa tume teknolojia tunaelewa watoto wa saa hii sasa wanaelewa sijui ni urembo, unaivaa kama urembo, unaelewa, vaa kama urembo, wengine wanaivaa kama fashoni, sijui kama unanielewa kaka.
Aha. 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 Yo, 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 ladies and gentlemen, hapa tumekuwa tu tunaangalia tunajaribu kuuliza tu, je, kwa nini shanga zinavaliwa viunoni? Je, kwa nini shanga zinavaliwa viunoni? Siku hizi mambo yameharibika, unaona watoto wa kike wanavaa shanga viunoni. Na niko hapa na jamaa mwingine sijui anaitwa na bwana, mambo vipi bwana?
Mambo mzuri sana baba.
Bwana, pengine useme unaitwa nani?
Oh, mi kwa majina kamili naitwa John Kanywa Rosio.
John Kanywarosho.
Rosio.
Sasa bwana John Kanywarosho.
Rosio, eh.
Bwana, kitu ambacho mimi nataka nikuulize tu bwana.
Ndio.
Fasta fasta tuko kila kila tu yani. Bwana, kwa nini siku hizi watoto wa kike wanavaa shanga viunoni? Popo unapata watoto wengine wa kiume pia wanavaa shanga kiunoni.
Sasa unafahamu, mimi wajua sijasoma lakini kuna kitu nilisikia wakisema ati my dress by choice.
Naam. My choice.
Eh, hiyo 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 hiyo.
Aha.
Eh, hiyo hiyo hiyo.
Sasa wewe unasema bwana hiyo pia ni dress, ni choice ya mtu, sio?
Sasa unajua shida moja, mimi ukiniuliza sana utakuwa unanichimba sana.
Ah. Ah.
Najua mimi si hao hao.
Oh, yeah, yes.
Lakini mimi naonaga wanasemaga my dress my chi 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 hiyo hiyo.
Mm. My choice. Choice. Yo, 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 ladies and gentlemen, kumbuka kwamba huyu amekuwa na jina lake limekuwa ngumu, lakini anasema ni my choice, sijui my dress, sijui my nini. Haya, tuko na mwingine hapa, tumuulize kidogo tujue anasema ni mambo vipi mwanangu?
Fiti fresh CJ Peter 254.
Unaitwa nani? Unaitwa CJ Peter 254.
Yeah man.
Wewe bwana, kuna swali ambalo unauliza tu fast fast hapo bwana, swali hili, je, kwa nini shanga zinavaliwa viunoni siku hizi? Wewe bwana unaweza kusema nini?
Kwa venye mimi najua ni kwa sababu ya kutengeneza shape ya mwanamke kwenye makalio sehemu zake za nyuma.
Mhm. Wewe bwana unasema kwa sababu ya kuvaa shanga ni kwa sababu ya kutengeneza shape ya mtoto wa kike kwenye sehemu yake nyuma ya makalio.
Ndio, na pia inachangia kwa urembo kama mzee wake ukihakikisha pia ubani pale akiwa kwa dera safi sana akiwa na shanga.
Aha.
Kwa hiyo pia unacheza naye wakati labda kibaba kimelala kinaamka kenyewe kibibi.
Aha. Kwa hivyo Aha. Kwa hivyo unasema kuna jamaa fulani aliimba wimbo fulani akasema tunaliamsha dude mida ya wakubwa na watoto washalala hiyo tunaliam. Kwa hivyo hii pia ni pia sehemu moja pia kwa kuliamsha dude.
Hii pia inachangia kwa sababu pia lazima ucheze na hizo kanda.
Aha.
Kama maybe kuna wengine labda unataka kucheza na hiyo sehemu, unataka kucheza na sehemu nyingine zaidi ya hiyo.
Aha.
So inachangia. Shanga pia inachangia kwa kuamsha dude.
Aha. Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba huyu amekuwa ni CJ Peter 254 na tumekuwa tunazungumzia mambo ya kwa nini watoto wa kike siku hizi wanavaa shanga. Niko hapa na ndugu yangu mwingine ningependa nizungumze naye. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa sana Coach Kundu.
Naam, sijui unaitwa nani?
Ni mpole.
Naam, ni mpole. Kuna swali tu ambalo tunaulizana hapa rahisi rahisi, tunasema kwamba kwa nini watoto wa kike wanavaa shanga kiunoni?
Yes. Ah, hiyo ni swala rahisi.
Aha.
Wanavaa shanga mkononi, ni kiunoni.
Kiunoni,
Oh, ile kamba inakuwa kwa kiuno.
Ile kamba ya kiunoni
Hiyo inakuanga hiyo ni ya urembo.
ni ya urembo.
Ni ya urembo.
Na pengine kwa nini urembo kivipi?
Unajua nasikia inaleta mfuto kwa mwanamume, kuna wanaume wanaipenda.
Aha. Aha.
Yaani wakiwa wamefunga shanga ndio wanavutiwa nayo sana.
Aha. Aha.
Kwa hiyo shanga ndio inakuwa mfutio kwa mwanamume.
Aha. Aha.
Si unaelewa?
Aha. Mhm.
Lakini mwingine anaweka kama urembo, lakini kwa wanaume inakuanga kama ufutio wao.
Mhm. Oh.
Wani wanafutiwa nayo.
Aha.
Yeah.
Oh, mpenzi mtazamaji, basi kumbuka kwamba huyu amekuwa anaitwa Eni Mpole na anasema ya kwamba eti shanga inavutia watoto wa kiume. Swali ni kwenu, je, watoto wa kiume mnapenda shanga? Hadi sehemu nyingine, jina langu ni Coach Kundu.